Pendwa, huwa ni vyema tutulie, na ndio heshima kubwa, na wapenda nyote mnafurahia jamii. Bwana atawatunza mnapobaki.
Utanipa njia hapa.
Msaidiwe kubeba hizi, nafikiri ndio utoe haraka. Ndio, msaidie,
Naomba njia hapa tafadhali.
asaidiwe.
Thank you. We're here.
Nipate pia vijana wengine nao watasaidia kubeba hizi mbao. Hizi mbao, my young friend. Fanya hivyo rafiki, may God bless you so much. Hebu toweni, alafu nyinyi muendelee kufanya kazi nzuri. Asante ndugu yangu, asante sana rafiki. Thank you so much. Tutatulia, tuendelee, tumalizie habari hiyo. Hiyo ibada ya kaburi tuimalize. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Yeye huzaliwa ili apate mashaka kama vile cheche za moto zirukavyo juu. Mwili wa ndugu wetu Mheshimiwa Cyrus Jirongo umevikwa mabuu na madongo ya udongo. Yeye alitoka tumboni mwa mama yake Selina ali uchi, naye anarudi kule juu tena uchi vile vile. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio walio wa mbinguni. Na kama vile Cyrus alivyoichukua sura yake yeye yule wa udongo, kadhalika anachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hivyo Cyrus, kwa jasho la uso wako umekuwa ukila chakula, na sasa unairudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi, tachukua na mkono, kwa maana u mavumbi, mavumbini unarudi, udongoni unarudi. Na Mungu atufunze jamii yako. Napoelekezwa utulie hapo chini, makuhani twasema, na jamii hii Mungu aipe uzima. Everybody asema amen. Amen. Praise the Lord, amen. Amen. Kama umesimama hapo sema amen. Amen. Hivyo Mungu atunze mji. Mji huu ulikuwa mji wa mzee Paulo baba yetu. He was also a father. Mzee mngwana kabisa. Na makanisa ya hapa ndio nilete. Kwa hivyo mnapobaki jamii hii Kitale, mama anawa hapa, mama Ann na watoto wote na jamii hii, mkono wa Baba wakumbatie. Yehova Mungu wa rehema, baraka na neema, neno lako tunapolisoma latuambia ukachukua udongo ukafinyanga ukafanya mwanadamu, na ulipomfanya uliweka spirit yako ndani yake ili afanane na wewe. Hivyo ndugu wetu alipokuwa barabarani, twasikia ni barabara, tuelewi, tumeshindwa kujua, wewe umejua kuliko sisi. Lakini vile neno lako linavyoniambia katika Mwanzo 9 mstari wa 6 ya kwamba anayeua mtu kwa upanga, yeye pia atauawa kwa upanga. Haya mambo tunawachia wewe. Umejua kifo cha Cyrus, utasimama mwenyewe, utaleta vengeance, kwa maana ni Mungu. And all powers and all principalities, mapepo aina mbalimbali ambayo angejifunika sura yake arejea duniani kuja kujaribu kuharibu, tunakemea shetani ashindwe.
Ashindwe.
Wageni wake wana imani ya kwamba Baba amesikia. Jamii yake pia utaitunza, maana wewe ni Mungu. Hata fundi waliochimba, waliotengeneza kaburi tena na waombea, naamini umefanya kwako Yesu, ninauza nikiamini.
Amen.
Tuseme amen. Amen. Now this is what I'm following. Nataka nifuatishe hii. Nimefundishwa na fundi, wangependa wajenge hapa. So nitapenda mama director, mko wapi? Mupo?
Mupo? Mtaimba, maana ni wakati naambiwa